Somo maisha ya ibada, maisha ya ibada. Wiki iliyopita tulikuwa tukiangalia juu ya moyo wa ibada. Kwa hiyo wale waliokuwepo, waliofuatilia somo la wiki iliyopita, basi tutakuwa na nafasi kubwa sana ya upana katika somo hili. Na leo tutakuwa tukitafakari juu ya maisha ya ibada au maisha ya kuabudu. Napenda tuanze moja kwa moja kwa kusoma neno la Mungu katika Injili ya Yohana. Katika Injili ya Yohana ni sura ile ya 4 pale. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, na tutasoma ule mstari wa 23. Mstari wa 23 na 24. Imeandikwa, mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya aliyazungumza Yesu katika alipokuwepo pale Samaria kwenye kisima cha Yakobo akiwa na yule mwanamke Msamaria. Anamwambia, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunazungumzia juu ya maisha ya ibada. Wakati ambapo Yesu na yule mwanamke Msamaria walikuwa wanaongea juu ya topic ya maji. Na Yesu akamwambia, kama unataka nikupe maji ya uzima, kamlete mumeo. Na yule mwanamke akasema, sina mume. Haijalishi alisema kwa dhamiri gani, lakini alisema sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa kuwa umekuwa na waume watano na uliye naye sasa si wako. Umesema kweli. Yule mwanamke Msamaria akapata mshtuko, mtu ambaye amekutana naye kisimani kwa mara ya kwanza ana taarifa zake. Kamwambia, naona wewe unabii. Mwanamke akaendelea na hoja, akamwambia ya kwamba sisi huwa tunaabudu katika milima, wazazi wetu wamekuwa wakiabudu katika milima, lakini ninyi Wayahudi mnasema ya kwamba Yerusalemu ndipo mahali patupasapo kuabudia. Huyu mwanamke alianza kuuliza habari ya ibada, kwa habari ya ibada inayofanyika katika mlima na ibada inayofanyika Yerusalemu, ipi ni sahihi?
Ndio ilikuwa hoja kwamba sisi tunaabudu milimani, wao Wasamaria na wao ni uzao wa Ibrahimu, na wao pia wana sehemu katika Yakobo. Na walitafuta historia baada ya kufukuzwa au kuondolewa kuto kushiriki katika ujenzi wa hekalu lililokuwa likijengwa Yerusalemu, kwa sababu wao hawakuwa Wayahudi kamili, walikuwa ni Wayahudi wenye mchanganyiko, ni Mayahudi wa machotara. Walikuwa wamejichanganya na watu wa mataifa, wamezaliana, wameoleana. Kwa hiyo likazaliwa tabaka ambalo ni chotara. Biblia inasema wakati walikuwa hawawezi hata kuongea Kiyahudi chenyewe, walikuwa wanaongea lugha za mataifa. Kwa hiyo Waisraeli wale wenyewe walipofunguliwa kutoka utumwani Babeli, walipokuja kujaribu kujenga nyumba ya Bwana, wakawakuta hawa wamejichanganya. Kwa hiyo wakawakataa wasiabudu pamoja, wakawakataa wasifanye kazi ya Mungu pamoja, kwa kuzingatia katika Torati iliandikwa ya kwamba mtu wa mataifa asiingie katika kusanyiko la Bwana milele, na walitajwa kwa makabila, kwa mataifa, na wakakuta yale makabila yako miongoni mwao, na wakati huo wametoka kuitumikia adhabu ya kuwa kifungoni kwa miaka 70. Kwa hiyo Torati iliposomwa, walipogundua hayo maneno yameandikwa, wakajua hapa tukilegea tunapata kiboko kingine tena, wakawakataa, wakawafukuza. Sasa yule mwanamke alikuwa anataka kujua usahihi kati ya milimani na Yerusalemu, ni wapi ibada, mtu akifanya ibada atakuwa anafanya ibada halisi, ni wapi mtu akiabudu atakuwa anaabudu kihalisi. Pia ukizingatia historia katika Agano la Kale ya kwamba ibada mahali ambapo Mungu alikuwa anaweza kumsikia mtu ilikuwa ni Yerusalemu, kwenye lile hekalu. Ndipo mahali ambapo Mungu alikuwa anaweza kuwasikia wanadamu. Ukirejea katika maombi ya Suleimani, aliomba ya kwamba hawa watu watakapoomba hapa, hata ikiwa wamepatwa na janga, hata ikiwa wamepata tatizo gani, masikio yako yakasikie hapa. Kwa hiyo pale Yerusalemu ndipo mahali ambapo walikuwa watu wa Mungu wakiomba wanasikiwa. Kama ilitokea ya kwamba mtu amekuwa mbali na anataka kumuomba Mungu, lazima aelekee, atafute target la Yerusalemu ni wapi, amuombe Mungu kuelekea Yerusalemu. Ndio maana ukisoma Danieli, hata walipokuwa utumwani, Biblia inaeleza alikuwa akifungua madirisha akiomba kuelekea Yerusalemu. Anafungua na madirisha, anakaa pale, anakuwa yeye anajua ya kwamba Yerusalemu kwa mfano ni mashariki. Kwa hiyo aliomba kukabili Yerusalemu, kwa sababu maombi ya Suleimani yalijenga imani ya kwamba lazima watu waombe aidha Yerusalemu, wakiwa wako mbali waombe kuikabili Yerusalemu. Sasa baada ya hawa kufukuzwa, hawa Wasamaria wakatafuta nao historia ya kwamba Musa aliabudu katika milima ile ya Gerizim, wakajenga na wao hekalu lao kule la Wasamaria, wakaabudu. Na sasa huyu mwanamke anapokutana na Yesu, ndio anasema ya kwamba sisi baba zetu waliabudu katika milima, Lakini ninyi Wayahudi mnasema Yerusalemu ndipo mahali papasapo kuabudia. Yesu akamwambia, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi. Sema waabuduo halisi. Sema tena kanisa, waabuduo halisi. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Katika majibu ya Yesu hakutaja ibada halisi inafanyika mlimani au Yerusalemu. Hakutaja hayo maeneo yote mawili. Eneo ambalo lilikuwa linamhusisha yule mwanamke na eneo ambalo lilikuwa linamhusisha Yesu kwa maana ya kabila. Kwa hiyo Yesu hakusema ya kwamba Yerusalemu, milimani ni sahihi au kule tunakuabudu Wayahudi ni sahihi. Alitaja maeneo mengine tofauti na milimani na Yerusalemu. Maeneo hayo aliyoyataja anasema ni kwenye roho na kwenye kweli, ambayo sio mlimani wala si Yerusalemu. Akasema ni katika roho na katika kweli. Aliadresi maeneo mengine tofauti na fikra za yule mwanamke, ya kwamba huko katika maeneo hayo wale wanaoabudu halisi watamwabudu Baba hapo, watamwabudu Baba katika maeneo hayo. Na anasema ya kwamba kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao, sio wanaoabudu milimani, sio wanaoabudu Yerusalemu, ni wale wanaoabudu katika roho na kweli. Mungu anawatafuta watu hao ili wamwabudu. Hii ni njema sana na inapendeza. Unaweza ukawa unamtafuta Mungu mpaka unachoka. Kama unamtafuta Mungu haumpati, kama unamtafuta Mungu mpaka unachoka, tengeneza mazingira ya Mungu kukutafuta wewe, kwa sababu atakupata mapema kuliko wewe kumpata Mungu. Ninarejea, hii ni habari njema. Kama umekuwa unamtafuta Mungu na bado hujampata mpaka sasa katika jambo lako, tengeneza mazingira ya kutafutwa na Mungu, kwa sababu yeye akikutafuta atakupata mara, na akikupata chomekeza jambo lako pale. Haleluya, haleluya. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu alikuwa ananiambia, anasema wakati ambapo Mungu anakuwa ameshuka mwenyewe, na wewe pia kiongozi piga magoti na wewe chomekea, kwa sababu kuna wakati mnamtafuta Mungu mnaweza mkampata, sawa. Kuna wakati Mungu anaweza kuwatafuta akawapata. Akiwapata pale, kila mmoja apeleke jambo la kwake pale. Hata mhubiri pia, wakati Mungu kashawapata watu, usianze kuhangaika na watu, hangaika na wewe, kwa sababu watu washapatwa na Mungu. Mungu kashawapata watu, na wewe chomekea la kwako pia. Ndio maana nasema ya kwamba hii ni habari njema, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba watu ambao wanamwabudu Mungu tofauti na maeneo yale ambayo mwanamke aliyataja. Mwanamke alitaja milimani, alitaja Yerusalemu, lakini Yesu akataja maeneo mengine ambayo sio mlimani wala sio Yerusalemu. Maeneo yenyewe alisema ni katika roho na katika kweli. Anasema ya kwamba waabuduo halisi watamwabudu Baba katika maeneo hayo, sio katika milima, sio katika Yerusalemu, lakini watamwabudu katika roho na katika kweli. Ikiwa utakuwa umepata ufunuo katika maeneo haya, katika roho na katika kweli, Biblia inasema Mungu anawatafuta watu wa jinsi hiyo ambao wanaabudu katika maeneo hayo ili waweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea juu ya maisha ya ibada. Ibada kamili huonekana katika mfumo wa maisha yetu tunayoishi. Ibada kamili. Kwa sababu mwisho wa yote tunaposema katika roho na katika kweli, inamaanisha tayari ni mtu mwenyewe binafsi na roho yake na nafsi yake. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo hapa nataka niliangalie. Aha. Katika nilikuwa ninarejea kuangalia katika ule ule mstari tuliosoma 23 ambapo inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nilikuwa naiangalia ile roho, ni roho ya Mungu au nimeona pale ni roho ya kibinadamu au roho zetu au nafsi zetu, kwa sababu ni ara ndogo. Ni sawa na kusema watakao mwabudu Mungu kiroho na katika kweli ambayo ni neno la Mungu. Ndani ya mtu, katika wiki iliyopita nilisema ya kwamba ibada ni yale maisha ambayo mtu anaishi, vile ambavyo unafungua moyo, kitu gani unakipa nafasi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ni kuabudu kiroho, kiroho, lakini ni ibada ambayo iko ndani ya roho yako, sio ya mlimani wala sio ya Yerusalemu wala sio ya ndani ya jengo. Kuna watu wakiwa ndani ya jengo hili ni wapole sana, ni wanyenyekevu sana, wanabadilisha hata utembeaji wao. Hata ukitaka kumnong'oneza mtu anaweza akashuka kwenye kiti akapiga magoti akusikilize akiwa ndani ya nyumba hii ya ibada. Lakini akitoka nje ni wa tofauti. Yule aliyoko ndani ya ibada si ambaye utakayemuona kule nje. Nimekwambia ibada kamili huonekana katika mfumo wa maisha yetu tunayoishi, vile ambavyo tunavyoishi ndio ibada inaonekana, sio namna tunavyoimba, bali ni namna maisha yetu tunavyoishi. Kile tulichokiimba hapa hakimaanishi sana, au kinaweza kikawa hakina maana kabisa. Inategemeana na ndani kukoje.
Inategemeana ndani kukoje. Kwa hiyo hiyo ibada ndio Biblia inasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yaani ibada itakuwa katika roho yako. Utatoka katika jengo hili, lakini hutatoka katika roho yako. Ibada itakuwa inaendelea ndani ya maisha yako na wakati wowote, kwa jinsi unavyoishi, kwa jinsi unavyotenda. Maana kama ni kuimba, tunaweza tukaimba hapa, tukitoka tukafanya tofauti na tunachokiimba. Lakini ibada ya kweli ni maisha. Hapa tunakuja kukikamilisha kile ambacho tumekuwa tukitembea nacho kwa wiki nzima. Ndio tunakuja kukiimba hapa. Zile nyimbo tunazoziimba hapa zinatakiwa yawe tunayaimba maisha yetu. Tunayaimba mahusiano yetu na Mungu. Ndipo ambavyo tunaweza kufanya ibada iliyo na maana mbele za Mungu. Katika kitabu cha Warumi, turejee Warumi 12, tasoma pale ule mstari wa kwanza. Imeandikwa, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Angalia kinachoelezwa hapa. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu.